Some of the brother countries say they have bumper crops and de-license Ugandan products. Why do you de-license products of a brother country? If you have a bumper crop, let the products compete. I had some issues here with some of the Ugandan inefficient rice growers. Tanzanian rice is better and cheaper. So they were saying I should ban Tanzanian rice. I said, no, I cannot do that. If you are inefficient, get out of business, go and do something else. If you have a bumper crop, let the products compete. After the Ugandan product has been delicensed, then you hear that the delicensing country has now a shortage of this or that. Can they now import it from Uganda? By that time, the Ugandan farmers have been rendered bankrupt and have migrated to new products such as coffee that are mainly bought by foreigners away from Africa.
Kupitia mkutano huu, sisi kama Watanzania tumefarijika kusikia baadhi ya nchi zikiitaja Tanzania kwa mafanikio yetu tuliyopata kupitia kilimo. Nchi ya Uganda, tumemsikia Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Yoweri Museveni akipongeza Tanzania kwa uzalishaji wa zao la mpunga na kupata mchele ulio bora kabisa. Na ameutumia mkutano huu kupiga kampeni ya aina ya mchele wanaotaka mchele kuja kupata Tanzania. Hii ni heshima kubwa ambayo tumeipata kwa nchi wanachama kupata taarifa ya mafanikio ambayo tumefikia kwa mazao kadhaa hapa kwetu Tanzania. Tumekutana na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, tumekubaliana kwamba sasa hata taasisi za watu binafsi, taasisi za umma na vyombo vya ulinzi ambavyo vinashiriki katika kilimo ili vishiriki kamilifu kwenye kilimo na uzalishaji uweze kupanda zaidi, na sisi tuwe suppliers wa kwanza katika kutegemewa kwa chakula na mazao mbalimbali ya kibiashara kutoka Tanzania. Mkakati huu tumeweka vizuri kupitia mjadala wa timu ya Tanzania, tumeshaazimia nini cha kufanya na tumewapa jukumu Wizara ya Kilimo mwelekeo huu wa kutengeneza bajeti ya serikali mwaka 2025/26 ni wakati ambao sasa tutaangalia taasisi hizi ambazo taasisi za umma ambazo zinashiriki kilimo kwa kuwapa majukumu ya kushiriki katika kilimo kwa kiwango kikubwa, na serikali tuweze kuwapa ruzuku ya kuendeleza kilimo. Mkakati tulionao Tanzania sasa ni kuhakikisha kwamba moja, tunaimarisha sekta binafsi katika kuendesha kilimo, kwa sababu kilimo kinafanywa na mtu mmoja mmoja, lakini pia yako makampuni ambayo yanalima mashamba makubwa, ni private sector. Lakini kuna watu ambao wanakwenda kuongeza thamani kwa kujenga viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo, ni sekta binafsi. Kwa hiyo sisi kama serikali tunachofanya ni kufungua milango, kuonyesha namna ambayo tutawaunga mkono wawekezaji wetu kwenye sekta ya kilimo, kuanzia wanaolima, lakini uhifadhi mpaka uchakataji kwa ajili ya kuongeza thamani. Tunapofanya hayo, tunafungua milango ya kiuchumi pia kwa Watanzania. Yeyote ambaye analima anapata mazao ya kukidhi chakula chake, lakini pia ziada tunakwenda kuiuza. Lakini pia tumezungumzia mkakati wa serikali yetu wa kuimarisha swala la usafirishaji, miundombinu na masoko. Tunapozungumzia usafirishaji na miundombinu, maanake kwanza serikali yetu imefanikiwa sana kujenga misingi ya miundombinu ya usafirishaji, barabara, reli, ndege, lakini pia hata majini. Tumeimarisha na kumwezesha kila Mtanzania anapozalisha na anataka kufanya biashara anaenda popote. Tumewaambia kwenye eneo hili tunaendelea kuimarisha kwa kukamilisha reli ya SGR ambayo pia inaunganisha sasa na nchi jirani ikiwemo na Burundi na maeneo mengine. Lakini tunaijenga meli ambazo zitaunganisha pia kwenye maziwa yetu kutoka kwenye ziwa Victoria kujiunganisha Tanzania na nchi kama Kenya na Uganda. Lakini pia ziwa Nyasa nako pia tunajiunganisha Tanzania na Malawi. Ziwa Tanganyika tunajiunganisha Tanzania na Kongo. Malengo ni kuwawezesha Watanzania wanaoshughulika kilimo kulima na wanapotaka kufanya biashara waweze kuifanya biashara ndani na nje ya nchi. Hii ni fursa ambayo pia tumeionyesha kwamba Tanzania inajikita katika kuimarisha miundombinu ya usafirishaji kwa lengo la kuimarisha kilimo Na kuruhusu pia wengine kuingia ndani ya nchi.